Kunipa pumzi siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana sana kwa ajili ya siku ya leo. Hakika leo Mungu amenena kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana sana kwa ajili ya Mama Jose na dada yetu pale, maana Mungu sio lazima anene na lugha. Bwana Yesu asifiwe. Si tukiambiwa tunyamaze tuweze kusikiliza Roho wa Mungu, tunasikiza kama kuna mtu ataongea na lugha na mwingine atafsiri, lakini wacheni nimwambie jambo moja. Mungu anaweza ongea na njia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama siku ya leo ameongea na njia kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Mungu sana maana unajua mwimbaji mmoja aliimba akiwa Sinjiro wa JB alisema nyũngũ ya Ngai ndĩagaga mũteng'ũri. Kwa hivyo ni kusema kwamba hata tukatae kumfanyia Mungu wetu kazi, ena andũ angĩ a kũmũrutĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na ndĩ hĩndĩ akarĩra nyũngũ yage mũndũ gũteng'ũra. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ nĩndaigua ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Nikakumbuka siku moja nikuja nikaambiwa kwamba ati kuna watu walisema ati hawatarudi kujitolea sijui bla bla bla. Wacha nikwambie mimi ile jibu nilijibu nisema ya kwamba msiwe mkiforce watu kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu hataki kujitolea usimforce. Bwana Yesu asifiwe. Maana mtu anajitolea kutoka kwa moyo wake, na mtu anajitolea kwa kujua kwamba ni nani ninamtumikia, ni Mungu ama ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ni Mungu unamtumikia, hautaongea maneno kama ile, lakini kama unaona mwanadamu haki utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nĩ wega gwĩta kamũcemanio ũkaririkana ihinda rĩa Musa, hĩndĩ ĩrĩa Musa akinyire handũ, ĩyo ti hĩndĩ akinyire Musa agĩkua. Bwana Yesu asifiwe. No Caitani nĩendaga kĩimba kĩa Musa na nĩakĩrũagĩrĩra mũno nĩgetha akĩoe. Mwathani akumio. No Ngai ahotire Caitani na ũndũ ũmwe, tondũ nĩamenyete mawega marĩa Musa ekĩte marĩ maingĩ gũkĩra maũru. Bwana Yesu asifiwe. Rekei ndĩmwĩre, ona ithuĩ nĩtũthiaga gũthitangwo mbere ya Ngai nĩ Caitani, akauga twĩkire twĩkire. Nĩ wega twĩkage maũndũ mega marĩa mangĩkenia Ngai, nĩgetha rĩrĩa Caitani athiĩ gũtũthitanga, Ngai akona ciugo cia kuuga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ erire mũndũ wĩtũ Caitani ũndũ ũrĩa tũgwĩka tũtikũgucanĩria kĩimba gĩkĩ, no tũkũigĩrĩra Musa ratiri igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Agwa mwena waku ũmwe ndirĩ na thĩna. Bwana Yesu asifiwe. Nawe agwa mwena wakwa ũreke rĩmwe na ndũkagĩe na thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciĩko cia mũndũ nĩ imumaga thutha. Praise God. Haleluya. Ĩka ciĩko njega. Na niĩ nĩndĩmwĩraga wakati Mungu amekupatia time nzuri kama hizi, amekuweka uhai, fanyia Mungu jambo, fanyia Mungu kazi. Atĩ ona ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, nĩ ũkona ũndũ ũkarũgamia wĩre Ngai, Ngai ririkana, Ngai ririkana. Mwathani akumio. Ngai anahonokia andũ aingĩ kũhĩtũkĩra ciĩko maneka. Agakira ũguo akehũgũra rũthingo-inĩ. Ta Ezekiel akamwĩra, Ngai ndagũthaitha, ririkana kawega kamwe ndaneka. Mwathani akumio. Na wĩkaga maũndũ marĩa mangĩgĩtũma atĩ rĩrĩa ũgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, ũngĩkarũgama mbere ya Ngai ũguo, ũmwĩre Ngai ririkana kaũndũ ona kamwe kega ndanagwĩka, ũndirikane, ũnjeherie hatĩka-inĩ. Akona ũndũ, akona wĩkĩte ũgatũma akũhatũre. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ni kwa sababu tumesikia sauti ya Bwana, kila mmoja amesikia sauti ya Bwana siku ya leo. Na hakika Mungu amenena, amenena wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ona nguo cia Ngai njikarĩte thĩ harĩa ĩ, tondũ ndanaria na ruga ĩ, atĩ weterere ũtaũrĩrwo, araria Gĩkũyũ kĩrĩa mũraigua na Gĩthweri kĩrĩa mũraigua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza sema hakusikia kitu. Haleluya. Si kila mmoja amesikia. Praise God. Nginya ndatũma ndirikane kĩroto ndĩrarotete. Ndĩrona andũ erĩ mararĩ na thĩna mũingĩ mũno, mararĩ kapo, mararĩ na thĩna.
Tware 100. Imagine Mungu anakunenea utoe dhabihu unaletea Mungu 100. Niĩ ndĩramerire ũndũ ũmwe, ũũ nĩ ta kũnyũrũria Ngai, nyana ĩmwe nĩ ta kũnyũrũria Ngai. Na mmoja wao tondũ ararĩ wili gũkorwo akĩrehe mbũri rĩ, gũtinarĩkĩrĩra wega tondũ matinetĩkĩra kũigua thauti ya ũ ya Ngai. Tokorwo nĩwe na wĩ gũkũ ũragerera maũndũ macio na ũiguĩte Ngai agĩkwarĩria, no nawe ũgakararia uge wa Ngai, kana ũkarora uzito wa kĩndũ kĩu gĩaku ũkanjia gwĩka mathabu, mbũri ĩno ingĩendia mbũri ici mbia cigana ũna na ingĩka ũkanjia gwĩka mathabu. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũndũ ũcio watũmire rĩmwe my uncle, ndirikana my uncle auge, auntie akĩrire atĩ rĩmwe auntie arĩ mũrwaru, akĩra uncle atĩrĩrĩ, Ngai akĩarĩria auntie akĩmwĩra mũthiĩ mũndutĩre mbũri ĩrĩa, na akĩoroterwo nĩ ĩrĩkũ, na auntie arĩ mũrwaru. Wĩtĩkie kana ũrege, wĩtĩkie kana ũrege. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩkorwo ũkũhunjia ũhoro wa Ngai, ndakwĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrutĩra Ngai. Na nĩ wega reverend ona ithuĩ tũkĩra andũ aya rĩ, tũgakorwo ona ithuĩ tũrĩ kĩonereria kĩega, ona ithuĩ no tũkĩrute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩ alikuwa amwĩrire atĩa? Mbũri ĩno nene ũguo ndware? Ah, ĩno ndingĩtwara. Ĩno ndingĩta. Rũcinĩ rũu harĩa anko ohire mbũri akorire nĩ ĩyũragire. Akĩaga gũtwarĩra Ngai, nake Ngai agĩũka akĩyoera. No tondũ auntie nĩaiguire thauti ya Ngai rĩ, na akiuga no harĩa ta rĩu itangĩkorwo na authority ya kuga atĩ Ngai anjarĩrie anjĩre twara ng'ombe ĩno kanitha. Reverend Isaac akĩnjĩra Charlie, niĩ ndirĩ na authority ya kuoya kĩa hinya andũ no ũmenye atĩ ĩ ndaigua na nĩndamwĩra ũrĩa Ngai aria. Mbũri rĩrĩa yakuire auntie akĩhona. Auntie akĩhona. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũrore mbũri, nake auntie akĩhona. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rekei tũthikagĩrĩrie thauti ya Ngai na tũiguage Ngai na twĩtĩkĩre kũhingia kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No igũrũ rĩa maũndũ mothe, igũrũ rĩa kĩ? Ona tũkĩrutagĩra na twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ rĩ, rekei tũgĩe na gwĩtigagĩra Ngai, tũgĩe na gwĩtigĩra Ngai. Rekei tũikare tũrĩ andũ marageria, ona angĩkorwo tũtingĩhota gũkorwo tũrĩ athingu 100% rĩ, nĩ tũgeragiei gwĩka maũndũ marĩa ma ũthingu, marĩa mangĩkenia Ngai ĩ, tondũ wona twathinga rekei ndĩmwĩre, na tũngĩikara tũtarehia tũkĩrutanagĩria tondũ tũtingĩkĩhota, tondũ Biblia yugaga atĩ ona mũndũ ũrĩa mũthingu, ũrĩa mũthingu mũno, ĩ ũrĩa Ngai onaga nĩ mũthingu, ehagia maita 7, maita 70 mũthenya. Kwa hivyo hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri tujaribu, ni vizuri tujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndĩrakwĩra ũngĩruta gũikara wĩ mũthingu na mũtheru, ũrĩonaga maũndũ makĩrehe. Bwana Yesu asifiwe. Ona maũndũ ta macio twĩragwo tũrute wĩra wa Ngai gũkũ ta kanitha-inĩ, ũrĩkoraga nĩwe ũraigua niĩ ndĩraigua ngĩhĩahĩa gwĩka ũna, na ti tondũ mũreka na mũndũ wĩika ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩwe ũraiguaga Ngai Mwathani akumio, na ithuĩ Ngai arĩtũkagĩra maũndũ-inĩ maitũ nginya andũ makagega makarigagwo aya nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai aratwĩkĩra. Nguga Ngai amũrathime na eke ngoro cianyu wega, tũkĩrũgama na igũrũ nĩgetha tũkaribishe Reverend atũrehere kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana u sehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu natembea wewe pamoja na wewe pamoja
Acha tubariki sadaka zetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunasema ni asanti wakati kama huu umetupatia sadaka za kuleta mbele yako. Tunakushukuru Bwana. Tunasema Bwana ukabariki kila mmoja wetu, ubariki kazi ya mikono yetu, utupatie afya nzuri, utufungulie milango mikubwa ya kufanya biashara, ile biashara tuko nayo ipanue Bwana, milango iliyofungwa na adui ya mapato yetu utufungulie, na ile tumufungulia ya maskini utufungie katika jina la Yesu. Na tunaomba tukibariki sadaka zetu katika jina la Yesu. Mnaweza keti chini in Jesus name. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wacha niwakaribishe katika ibada ya siku ya leo tena, wale wako wageni na wale ni wenyeji. Mungu awabariki sana. Amen. Nafikiria sina wakati mrefu, lakini ni kama dakika 20 na sitawaweka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia hiyo mwingine hauwekwi, ngojea. Amen. So God bless you so much. After this tutakutana viongozi na mbarikiwe na Bwana. Leo nataka kuongea habari ya hatua za kushinda changamoto. Hatua za kushinda nini? Vile unaweza pambana na changamoto, vile unaweza pambana na changamoto. Uria ũngĩgiana na mathĩna nginya ũtorie. Praise God. Sababu sitataka kusema mambo ni mazuri ama itakuwa mazuri ama mabaya, lakini ni mchanganyiko. Praise God. Kuna mazuri na kuna mabaya. Na kama Yesu alipitia yote, hata na sisi njiani hiyo. Praise God. Eni. Rugendo rwa gũthiĩ igũrũ, itwarana na Mwathi Jesũ, kana nĩ mũthenya, twarana na rugendo rwa gũthiĩ igũrũ kwa Ngai, twarana na Mwathi Jesũ, akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ twarana na Mwathi, twarana, twarana, itwarana na Mwathi Jesũ. Ati katika hii safari ya kwenda mbinguni, tembea na Yesu. Hii safari haiwezi peke yako. Hii safari nataka msaada, na msaada wetu ni Yesu. Sababu kama ni usiku unamhitaji Yesu, na ikifika mchana tembea na yeye. Wewe hautoshi peke yako, hii peke yako hautoboi, utaishia barabara. Lakini kama Yesu yuko, giza ikiingia, you have the confidence in our Lord. Mchana ikija, unajua siogopi, yu nami Yesu. Maana kuna wakati wa giza na kuna wakati wa mchana. Katika hii maisha kuna wakati wa giza na kuna wakati wa mchana. Na sijui kwa nini naona kama giza ndio mingi. Naona kama giza ndio sehemu kubwa. Mchana naona kama ni kidogo. Mimi Gikonyo naona mchana ndio kidogo. Gutiga irio hanini. Ha, uguo no gutu. Kwa hivyo giza ndio mi. Kuna imba inaimbwa hivyo. Gutigaire gatuma atikaingire. Inanyere gatuma athire. To niko tũrĩ thĩinĩ wako nĩgetha ũtherio. Nuru ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto jameni ni nyingi, lakini ndiposa uweze kupambana nazo utafanya nini? Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, na changamoto ikiingia maswali ndio mengi.
Changamoto ikiingia, manunguniko ni mengi. Changamoto ikiingia, kunyosheana na vidole ndio mingi, na kukosoa kosoa, na kuona kama si huyu, kama si huyu, kama si huyu, na kujilaumu laumu, ni mimi nilifanya ni nini, na kukumbuka mabaya mabaya. Changamoto ikiingia ni ile daraja ambayo ni kama uko juu ya daraja lakini inayubayuba. Usipojichunga inaweza pasuka, na ikikatika utazama, hauonekani, kila mtu atalia. Praise God. Lakini changamoto zikiingia, tutafanya nini? Praise God. Wale manabii wa zamani kina Musa, changamoto ziliingia na alijipata anaua mtu, alijipata ameua mtu na amezika peke yake. Changamoto ikiingia, na alipoua mtu changamoto hazikuisha, zikatokea zingine tena, akapata kaua wa pili, mpaka akaulizwa, unataka kuniua kama ulivyofanya? Alifikiria kuwa mtu ndio solution, lakini solution sio hiyo. Hata sisi tukipata changamoto kagiza kakiingia, unaweza fikiria kutafuta suluhisho, lakini hiyo sio suluhisho kamili. Praise God. Na alipotoroka akatoka, akaasha kuwa watu na kuwapiga, akaenda peke yake mpaka jangwani. Alipokuwa peke yake na Mungu, alipata suluhisho ya mahali alikuwa anataka kuleta suluhisho. Yeye alikuwa anafikiria akiwanyoka moja moja wataisha wote, wana Israeli wawe huru, lakini hiyo haikuwezekana. Lakini walipopatana na Yesu na Mungu in the burning bush, the solution ya slavery ilipatikana wapi? Na wewe zile njia unatafuta tafuta ya kusolve your own problems, inawezekana haitafanya. Unataka ujinue kiwango ingine, you do something extra. You remain above all. Usimame mahali unajua ukiwa level moja na shida hauwezi ona huko mbele. Shida na wewe mnakuwa vizuizi. Lakini ukijaribu kusimama juu ya shida unaweza ona solution huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na utajua ni mwelekeo gani utae. Lakini mkiwa level moja na mashida shida kiasi, utaona tu sababu mingi na shetani mwingi mwingi, hauoni Mungu. Praise God. Tusome katika Mark. I have 15 minutes. Marko 5, rũgano mũĩ wega mũno rwa mũtumia wairaga rũroiga ũũ, mũraini wa 25. Mark chapter number 5 verse 25 mpaka 34. Gĩkũyũ kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ mwakinya hau? Wale wako na Bible ya Gĩkũyũ ile mzuri ya Kenya Society, nĩ namba cia gũtara karatathi nĩ cigana? 1,145 7. Mũraini wa 25 ũroiga atĩrĩrĩ, na mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, na nĩngwenda ũnyite mĩaka 10, ti mathaa 12, mĩaka 10, akanyamario aka na maũndũ maingĩ nĩ athondekani aingĩ, na akanina indo ciake ciothe, na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Tũrũgamĩre hau. Bible inasema mama aliyevuja damu kwa miaka 12. Sitaki kuita wamama kama Mama Lydia na Mama Jeni hapa niwaulize hiyo swali, lakini nikiita wale wamama wako na mvi wamejaa hapa mvi, watatuelezea ya kwamba ukivuja damu wiki mzima, ile matatizo unaweza pata ni kiasi gani? Bleeding, ngozi inaweza mpaka badilika rangi. Mama akibleed, kutufuja damu, hiyo ni karibu na kifo, sababu damu ikitoka ndani ya mwili ni kama uhai unatoka. Si mnasikia daktari akisema ukifuja damu na kama haifungiki, chances zako za kuishi ni haba mno. Anytime you can die.
Huyu hakuwa na bleeding ya siku moja. Wamama kama anasimama hapa atuambie ukweli, especially wale wamepitia hapo. Kama unaweza bleed 3-4 hours, hata kusimama husimami, kuanguka ndio mingi, kizunguzungu. Etigwo yatumia. Huyu oirire miaka 12, 12 years. Na ndiposa survive, lazima alifanya bidii. Na Bible inasema katika hiyo hali ya changamoto yake ya kuvuja damu, badala ya watu wamsaidie, walimtesa. Na wale walimtesa ni wale wanaonekana wangemsaidia. Bible iroiga akinyamario ni athondekani aingĩ. Ni kama vile tuna watu hapa wamegojeka, lakini badala ya daktari akutibu, anatake advantage ya kukutumia apate pesa zaidi kutoka kwako. Ni kama ng'ombe umekamuliwa maziwa, sasa ni damu inatoka, bado anayekukamua anakamua mpaka damu. Kana mũtiramenya kwĩna arigitani ta acio ũmũthĩ? Eh? Unaingia unasema hapana, nika kitu nasikia hapa ushugu, anakwambia picha. Hiyo picha 10,000. Akikuja anasoma kuna kitu haikutoa, enda upigwe ingine MRI 25,000. Unaenda unauza shamba. Ingine inakuja hapana, inaonekana unataka uskaniwe mgongo. Tena kwa scan. 200,000 igathirĩra mbica-inĩ thibitarĩ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na wewe kumuona kwake unalipishwa consultation hapo 2,000, na ile anapiga picha wako pamoja, unapigwa 25,000 anatumiwa 10, na anakwambia ni wapi utaenda. Handũ agũteithie agakunyamaria makĩria. Finally unaandikiwa dawa, enda ununue hii dawa, hiyo dawa ni ya 55 bob. Nginya ona ũkaigua ndũnaiganĩra na thĩna ndũnathira. Hawa walikuwa challenge ikiingia, especially kama hii inakusukuma kimaisha. Huyu mama inasemekana aimaga kwa muthondekani ũyũ agathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, anatoka kwa daktari moja mpaka mwingine. Ni kama vile tunaona watu wanahangaika hapa. Unatoka dispensary ya Wembererie unaenda Ndaragwa, hautosheki Waridhiki Nyahururu PGH, hautosheki Kenyatta Othaya, hautosheki Harambee tunafanya hapa India. Tunauza kila kitu, unaita pasta Harambee mpaka unaona hataki hafanyi, unaitia pasta Harambee, ukigojea 10,000 anakuwekea 200, ukaenda ndageshonoka ni 200. Si hata kuna mtu mmoja ametusi mwingine sababu alitoa 20,000 mtoto apelekwe India, akauliza kayo utari kiongo no ute ngiri 20 tawe. Ni changamoto. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto hizi zikafanya mama badala asaidike akateswa. Igacoka ikongerera atiriri, no handu ahone ri ni guthuka athukire makiria. Badala ya apone kwa kukuwa anatibiwa na madaktari wengi, hali yake ikawa mbaya sana. Praise God. Nĩndĩrenda mwĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũtumia ũyũ wa Karen. Jiweke kwa hii viatu ya huyu mama. Miaka 12, damu inafuja, damu inafuja. Si alitaka kukula chakula juu sana ya gucokia thakame na no kumero. Mama akivuja damu hata kanisani hata kuja. Si ni kweli? Kwenda kwa kikundi haendi. Kwa hivyo hiyo challenge ilimtoa katikati ya watu, ikimuthamia kuri andu ao na gĩconoko ĩkĩingĩra. Sasa washa mali yake kuisha, tondu arorire akiona kila kitu alikuwa nacho ameuza. Wale marafiki wa karibu wamemtega. Ndemurie, hata kama alikuwa na bwana, do you think walikuwa nalala kitanda moja? Mambo iliharibika. Kwa hivyo akiteswa na madaktari, afya ikiendelea kuwa baya mno, bado kwa nyumba hali ikawa baya zaidi. Kama ni mzee wao wa zamani, na mimi nafikiri ni hivyo, katika hii hali yake na katika enzi zake, Sheria ya Musa ndio ilikuwa inafanya kazi. Maybe bwana yake alikuwa ametafuta bibi mwingine na mwingine. Alikuwa ameashwa, amewekwa kando. Si Bible, ni mawazo yangu na maybe sikosei. Praise God. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri, ona no korwo mũrata waku nĩ amũtigĩte. Sababu hata kutembea kwa watu, hiyo challenge ilimweka kando. Challenge zingine tunapitia, kama hatutakuwa very keen, inaweza haribu mpaka ndoa zetu. Inaweza tutenganisha na watu wa karibu. Inaweza kufanya mpaka kanisa usiingie. Tondu mutumia ũcio ndangĩaingĩrire hekaru na ciarĩ kuo. Praise God. Na hapa Bible haijasema alikuwa anaenda kanisani. Sababu wakati huo before Yesu kufa msalabani, sheria ya Musa ndio ilikuwa inatawala, na ugonjwa kama huu ambao hauponi na umeenda kwa madaktari wengi, ilibidi ukuja kwa mtumishi kuhani afanye assessment. Na assessment yake ni atangaze uwekwe nje ya itora, usikae karibu na watu, ama aseme utapona. Praise God. No nĩ tondũ wa gwĩtigĩra, ningĩ mũtungatĩri mũthĩnjĩri Ngai ndakanoige oimio nja ya itũra, tondũ mũrimũ ũcio wake no ũthahie itũra, ndathiaga kanitha-inĩ. Ni challenge. Praise God. Kuna changamoto zinaweza kukuingilia, ũremwo nĩ gũthiĩ ngwatanĩro, unashindwa kwenda ushirika, unashindwa kuja kanisani, unashindwa kwenda kuomba, unashindwa mpaka kujipeana kwa Mungu. Huyu mama alijipeana kwa madaktari akasahau na Mungu. Ni challenge. Na madaktari hawakumsaidia. Hivyo mnasikia kuna watu wanakimbia. Niĩ ndirutaga andũ mahĩtia mũno. Lakini ukiona mtu anatoka hapa anaenda Mombasa, mtu anatoka hapa anaenda Nairobi, mtu anatoka hapa anaenda Kisumu kumwona Yesu Atogareni, ni changamoto zinamsukuma. Anaona kama mahali yako msaada hakuna, anaangalia, anaona yule pastor ako hapo, msaada hakuna. I need to go to mighty authority. Nataka niwekele mkono na mtu aliye juu na mafuta mingi. No reka ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ mũitĩrie maguta ũrĩa ũngĩ akahakwo ũiro. Mafuta ni mafuta. Praise God. Huyu mama kuna kitu moja hakufanya. Hakuna hata siku moja ameenda katika kanisa akutane na kuhani ama mwenyewe ajipeleke mbele ya Bwana. Lakini mama moja katika hiyo hiyo Bible alikuwa anaitwa Hana. Changamoto yake ya kukosa mtoto na kupatiwa kejeli na mke mwenza, alienda katika kanisa akajipresenti mwenyewe na kulia mbele ya Bwana mpaka kuhani akawa confused, akija kumlaani baraka ikafuata. Na mimi ningetaka tujiulize watu wa Mungu, when challenges come up to you in your life, zinakupeleka wapi? Changamoto zikija zinakuongoza unaenda wapi? Where do you run for help? Je, unakimbilia watu wakusaidie kipesa? Unajaribia, unakimbia kwa mganga akusaidie? Unakimbia kwa nabii mkubwa akusaidie? Unakimbia kwa nani? Kwa pasta? Unaenda wapi? Lazima tuwe very accurate. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema huyu mama gũthiĩ kũrĩ athondekani aingĩ akĩnyamario mũno na akĩnina indo ciake, no ndaninire agĩtuĩka zero. Niĩ ndĩreciria nĩ atigirie ĩrĩa ĩtagwo running cost, running msaada wa kila siku. Hiyo aliangalia sana, aliangalia ile kitu atatumia angalau arudishe damu isiendelee kuvuja sana. Hiyo aliweka for 12 years. Bwana Yesu asifiwe. Na pia aibu ilikuwa imeingia. Wakati challenge inaingia, mambo mawili inafanyika. Unasuffer physically. Physically ni ile kitu unaona na macho. Na pia kuna ile tunaita psychological suffering. Ndani ya akili unakuwa na shida zaidi. Una withdraw, unakaa peke yako. Watu wanakutenga, Kuna ile kuumwa ndani, ruo rũingĩ ngoro-inĩ. Praise Jesus. Sababu unaangalia unaona so and so anaweza nisaidia, so and so anaweza nifanyia hivi, lakini simuoni. Eko. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto, we must handle them properly. Lazima changamoto zetu tuzishike vizuri na tujue kuna Mungu aliye karibu nasi. Amen. Bible inasema ũcio rĩ, tondũ nĩaiguire ũhoro wa Jesu, tondũ nĩaiguire ũhoro, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo, tondũ nĩoigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Mpaka usikie hiyo maneno. Hii ni kitu inakuja after 12 years of suffering. Baada ya miaka 12 ya kutaabika, ya kuteseka, ya kukataliwa, ya kufungiliwa nje, ya kutuswa maneno yote duniani, akasikia habari ya Yesu. Akasikia habari ya zamani alikuwa amesikia habari ya mganga wa Kitui, daktari kutoka China, daktari wa India. Hiyo alikuwa amesikia yote na alikuwa ameenda kwao. Praise God. Ona ithuĩ tũrathiĩ mũcemanio wa Benny Hinn, nĩ aroka mweri 24 Nairobi, na tumekuwa invited. Na mimi najua kuna watu wataenda sababu wamesikia habari ya Benny Hinn. Anaerusha koti, ikikuguza unapaa. Ikikuguza kama wewe ni kiwete unatembea. Praise God. Kuna watu watasikia hiyo habari na wataenda Nairobi, Nyayo Stadium. Hata nyinyi kujeni. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye alikuwa amesikia habari ya watu we. Hata hapa kuna watu wamesikia habari ya Pastor Isaac na wamekuja, si kwa Yesu, wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamesikia kuna minister Baraza, wanataka kujua huyu mtu wa Western, je, ni Yesu atogareni ama ni nani? Twende tukaone. Kuna mtu amesikia kuna mwimbaji anaitwa Sue Murigi. He, jina kubwa. Wacha twende tukamuone. Praise God. Kuna watu wamesikia Mahiga Meru, kuna kiti cha ajabu. Wacha tuende tukaone. Lakini huyu mama alisikia habari ya Yesu. Habari ya ile alisikia, ndiposa aamue, alisikia habari pande moja, Yesu anayefanya miujiza, anayeponya. Hiyo niyo ndũmĩrĩri ĩrĩa aiguĩte. Kumaanisha alikuwa anategea sikio, alikuwa anategea. Niĩ nĩngũmũhoya, rekai tũigue ũrĩa Ngai aroiga. Let us open our ears and hear what God is saying. Ũrĩa Ngai arera kanitha, tafadhali rekei tũthikĩrĩrie andũ a Ngai. Mũtikaigino mĩgambo ya Mwathani. Na inyuĩ arĩa mũiguaga ũrĩa Ngai aroiga mũgakira, Ngai aromũcũra. Mũtige gũkira mwarie. Praise God. Kama we Mungu amekusaidia unasikia vile Mungu anasema na unanyamaza tu, haki wacha Mungu akustue. Hiyo sauti itoke. Utakapofika mbele yake atakuuliza, nikupatia sauti ya kanisa, ulisema nini? Ulinyamaza. Silence sometimes is a crime. Kunyamaza kwingine wakati mwingine ni kama ugaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kunyamaza kama huko ni kama yule askari aliyekuwa katika road block pande ile ya Mandera, wakati kuna Probox ilipita na makobora, maybe akapewa 100 Probox ipite. Ilipofika university moja, watu wengi waliuawa, sababu kuna mtu alijua nini imepita, lakini chimenene muthenya ũmwe nĩgakũritũhĩra tondũ Mwathani nĩacitũraga andũ. Niĩ ndahoya ndũgacitũrwo nĩ Ngai, wĩkoragwo wathĩkĩte na ũkahingia o mbere. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha Mungu sauti yake tuisikie katika jina la Yesu. Na wacha Mungu afungue masikio ya kusikia sauti ya Mungu. Na wacha tupatiwe nguvu na uwezo wa kutap sauti ya Yesu anapoongea. Maana Yesu anaongea na njia nyingi, kupitia nyimbo, kupitia maombi, mpaka sasa Mungu anaongea.
Praise God. Huyu mama aliposikia akaamua kuchukua hatua na akasema nitaenda, na nikienda niguze nguo yake. Si kuenda tu kumuona, si kuenda tu nimsikie, nifanye kitu moja, niguze nguo yake nohone. Nataka uangalie hiyo maneno, ni kuchukua hatua. Usiwe mtu wa kusema tu, kuwa mtu wa kufanya. Na alipofanya hivyo kuamua, ndoigire reke njarie nyina wa Mĩrĩ mũrata wakwa andware. Hapana, hakusema wacha nitafute chief aseme, aende aseme mbele yangu na ale nyare ndiguo. Unajua kuna watu wanataka tu before upate msaada, unataka kupitia njia mingi, uone barasa, uone baba wa Nyeri, uone nani, uone nani, uone nani, uone nani unogagia andu witware mbere-inĩ ya Ngai. Praise God. Sasa kama hapa mimi nakuja maybe once in a month. Sasa unangoja mpaka pastor akuje aniwekelee mikono. Ũgakua itarĩ ndĩroka we. Jipeleke mbele ya Bwana. Praise God. Maana mimi na wewe, si mimi nasimama kati yako na Mungu. Our God takes you as his child. Mungu anakujua kama mtoto wake. Na wewe jua Baba wa mbinguni ni mzazi kamili. Na hatakaji appointment. Ni any time unataka kuongea na yeye, nenda kwake. No angĩkorwo wĩtĩkĩtie Pastor Isaac nĩ waragĩria Ngai na ũkamũria Ngai aroigire atĩa, ai we nĩ ũkũnoga tene. Kana wamũkĩra riboti ĩtarĩ njega. Kama mwingine alinipigia simu, "Pastor, nimesikia Mungu ananiambia wewe ndio utaniambia hii maneno." Nikamwambia maneno gani tena? Nikuulize, nimepata mzee na ako na mali, nataka nijue kama huyu ndiye bwana yangu. Oh, umefanya. Nikamwambia basi ngoja siku 7 nitakupatia ripoti. Na alikaa mpaka siku ya 7. Siku ya 7 ni leo. Mungu amekwambia nini? Oh, ameniambia hapo hiyo mzee anakuja si kwake, labda wewe uhame huko muende na yeye. Akazima simu. Kumbe ukitarajia yangu nikwambie vile hautaki, ajaye hata nipigia simu tena. Na kama angeuliza Mungu direct, si basi Mungu angemjibu vizuri. Ũguo andũ marenda merwo ũrĩa marenda, no turia Ngai aro ndũkĩrutanĩrie ũiguage Ngai we ũtige kwĩhoka andũ. Kama huyu mama, Mama Jane, huyu aliamua nitaamuka hapa kwa nyumba, hata kama siendi katika umatini wa watu, nitaenda na nikimuona Yesu nitaenda mpaka mahali alipo niguze vazi lake. Ona ndoigire akwenda mũnabii amũtware, ndoigire akwenda pasta nĩ ũrĩkũ wĩ hau, kana mũtũmwo wa Jesu Petero arĩ handũ erwo ũhoro ũyũ, erwo ũrĩa hana andware he Jesu. Alisukumana na Bible inasema nao aru na kahinda o kau, tondũ nĩoigire atĩ ingĩhutia nguo ciake cika ndahona. Na kahinda o kau riurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma akĩigua mwĩrĩ ta ahonio mũrimũ wake. Na ndekeri hau nĩndakinya ndagĩka 6, mũndekere. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bible inasema alipomgusa tu hivi akapona there and then. Shida ilikuwa ya miaka 12 ikapona mara, na hakupewa dawa ya kumeza. Hakuambiwa hapana, chukua ikamchanga umeze. Hakuambiwa hapana, chukua maji umeze, chukua hii uoge naye. Yeye mwenyewe alipogusa vazi la Yesu akasikia amepona hapo hapo. Praise God. Mũreciria mũtumia ũcio ainũka eciragia atĩa? For 12 years so and so akakula dume, so and so akabeba ng'ombe, so and so kaploti alienda naye, so and so mali yote ilienda. No korwo nĩ eririe akĩũria na arĩ korwo ndamenyete Jesu mĩaka 12 thutha ũcio, sababu mali yangu ningekuwa naye. Sasa watu wengi wamehangaika Sababu hawamtafuti Yesu ili mmepata habari ya Yesu. Nĩ mũiguĩte ũhoro wa Yesu mũno, nĩkĩ mũraga gũthiĩ kũrĩ we mũmũhutie? Kwa nini hatukimbii tuguse Yesu? Mi naomba kanisa hii tukimbie tukamguse Yesu. Wacha kukimbia uguse pastor. Hapana, mi nataka kukimbia uguse Yesu. Wacha kwenda kugusa kiongozi wa kwaya. Hapana, gusa Yesu. Praise Jesus. Wacha kukimbia kugusa minister wa kanisa. Kimbia ukamguse Yesu. Your challenges will come to an end. Sababu changamoto zako kama hautakimbia kwa Yesu, utajipata maskini wewe. Utajipata umekosana na watu. Utajipata unaharibu mambo mengi. Utajipata peke yako. Utajipata na uchungu mwingi. Lakini ukisikia habari ya Yesu na usimame, nimesikia, nimemjua, nikimbie, nikamguze, your problem will come to an end. Kama mtapata changamoto, msikimbie kwa waganga. Kama mtapata changamoto, wacheni kuhamahama kanisa hii na ile. Solution iko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Solution iko kwa Mungu. Na mimi naomba tupate nguvu ya kukimbia kwa Yesu. Tusimame. Ninguteng'era thihare Jesu, ninguteng'era thihare Jesu, ninguteng'era thihare Jesu. Itegũcoka na thutha, itegũcoka. I have decided to follow Jesus. I am decided to follow Jesus. Yeah, I have decided to follow Jesus. In no turning back, no turning. I have decided to follow Jesus. Yeah, I am decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. In no turning back, no turning. Nataka kama uko katika changamoto yoyote, nataka uamue, nitakugoja Yesu mpaka ufike. Sitahangaika, nitakugoja mpaka ufike. Nimesikia habari yako, nimesikia umeponya, nimesikia kuna watu ulifufua, nimesikia kuna watu ulifungua macho, nimesikia kuna watu walikuwa wamekufa wakarudi katika maisha. Kuna watu aibu yao uliitoa, aibu ya huyu mama uliondoa, ukamrudisha katika maisha ya kipekee. Nami Yesu nitakugoja mpaka uniokoe. Uliokoa Daniel akiwa shimo la simba, lakini Bwana ulimuinua tena. Meshaki na Shadraka walikuwa katikati ya moto, lakini uliwaokoa. Nami nimeamua sitafuti msaada mahali pengine, ni kwako. Na kama kuna changamoto unapitia kwa sasa, kama kuna changamoto itakupata, nataka uambie Roho wa Bwana ukanikumbushe siku nitakuwa katika changamoto nikamkimbilia Yesu. Nisijapata, nimeasha mali yangu, nimeuza yote, nimehangaika, nimeachana na watu, nimekosana, lakini nikampata Yesu in Jesus name. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, sitagairi, sitarudi nyuma, sitaenenda kwa miungu mingine, sitaenenda kutafuta msaada kwingine. Msaada wako uko kwako, hata kama niko katikati ya moto. Baba, macho yangu inakutazamia wewe. Nitakuamini, nitakutumainia, naweka imani yangu juu ya kwamba wewe utaenda kunishindania. Nishike na mkono wako Bwana, makosa yangu Bwana na dhambi nisamehee. Mahali nimeenda mtakutafuta msaada mahali pengine nikakuasha. Forgive me my God, in the name of Jesus. Bwana, naomba ukatawale maisha yangu, naomba utawale hali zangu, hata kama niko na magonjwa imenisukuma, watu wanahangaika, nimetembea kila mahali. Yesu, nitakugoja sasa. You have my final word. Swali ya neno langu la mwisho, wewe ndio uko nalo. Wacha nikutazamie, uliye Alfa na Omega. In the mighty name of Jesus. Nitawala, Yesu tawala, na kuawika utawa, tawala, tawala, Yesu tawala, kuawika na kuawika, utawa, tawala, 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 tawala Yesu, nakualika Yesu, tawala, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu, nakualika utawa, tawala, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu, nakualika utawa, tawala, tawala. Kama uko hapo na unasikia ungetaka tu Mungu akuongezee nguvu ya kupambana na maisha, ningetaka ukimbia hapa tuombe pamoja 3 minutes, alafu tuachie Mungu atawale in Jesus name. Itawala Yesu, tawala Yesu, nakualika uta. Inua mikono yako juu. Tawala, tawala. Father, I invite you now. Njoo Bwana ukasaidie hawa kupigana na shida za maisha. Nimeomba Bwana Roho wako Mtakatifu akawajaze katika roho zao, akawajaze katika mienendo yao. Mungu, naomba malaika wako ambaye anapigana vita na kushinda asiwaashe katika jina la Yesu. Naomba uwepo wako uwe pamoja na hawa katika shida zote, katika changamoto zote. Hawataogopa, hawatamalizwa, hawataisha in the mighty name of Jesus. Naomba Bwana nguvu ya ushindi, naomba Bwana utulivu wa roho, naomba kama kuna moto imewaka, ewe Mungu kivuli chetu, njoo Bwana ukawe kivuli chao katika jina la Yesu. Natangaza ushindi mkubwa, natangaza ushindi, natangaza ushindi. Hamutaangamizwa, hamutapotea, lakini Mungu anaenda kuwainua in the mighty name of Jesus. Yes, Lord, we give you glory. Asante Bwana, maana nguvu ya ushindi uko naye. Inueni mikono yenu juu. Ewe Baba Mtakatifu, nimekualika katika umati huu. Naomba wingu lako likawafunike hawa. Hawatachomwa na jua, hawatasindiwa na giza ya usiku. Mitego yote ya shetani haitawakamata. Na kama kuna minyororo imekamata yote hapa, natangaza sasa hivi kila mnyororo ukakatike in the mighty name of Jesus. Kila nira iliyokuja na mzito ndani ya shingo na kati ya maisha yako ninaifunja in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, naomba nuru yako. Baba, naona uwezo wako. Baba, naomba nguvu yako ikawashike hawa. Usikubali waterese, usikubali wavunjike miguu, usikubali roho zao kuvunjika, usikubali uchungu uendelee. The mighty name of Jesus. Yesiria mashosia ini wewe iwanju Siria ni wewe Siria machozi ni wewe iwanju Siria. Ninaona tu mkono wa Bwana umenyosha juu yenu. Kuna magonjwa inaondoka. Somebody is getting healed right now here. Kuna mtu anaponywa hapa in the name of Jesus. Na hiyo shida, kuna shida Yesu anasema imefika mwisho in the name of Jesus. Na ukiona mkono wa Bwana umenyoshwa, kuna watu wameshikwa mikono yao, hamtembei peke yenu. Ambieni Yesu asanti, amekuja kuwainua. Ambia Bwana asanti, hauanguki, unaye wa kukushika.
In the mighty name of Jesus. Huo uchungu uko nao Yesu ameuchukua. Huo mzigo Yesu ameuchukua. Asante Yesu. Thank you Jesus, give you glory. Shekarabaganda raboseta. Ribaria ikonta rabina fira raboshi. Rokia magazoke teribanda. Loka magazoke teribaboria. Robishanda rabo santalaya. Rokima karababoshanda. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Bwana kwa nguvu yako. Asante kwa msaada wako. Asante kwa uponyaji. Asante kwa mwanzo mpya. You have the new power now in the name of Jesus. Lord, we give you glory. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Receive all the glory, all the honor. In Jesus' name. Amen. Ni wewe tu, ni wewe waju. Useme tena ni wewe. Useme kweli ni wewe. Ambia Bwana asanti. Mwambie tu Bwana asanti. Usiongee tena, mwambie Bwana asanti. Mwambie Yesu asanti. Mwambie Yesu asanti. Amekuhurumia, amekuhurumia. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Asante Yesu. You have done it, Lord. Thank you Jesus. Thank you mighty God. In Jesus name. Mnapoketi, keti ukiambia Bwana asanti. Nenda uketi ukiambia Bwana asanti. He has done it. Thank you Jesus, you have done it. Thank you Lord, you have done it. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. In the name of Jesus. Shikanisha mikono yako, mwambie Bwana asante Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe. Asante Yesu kwa kuwa wewe. Anewegaka etodu. Enewegaka. Anewegaka etodu wemwega. Ngai nĩ tondũ ĩnĩwe wahonania nĩ tondũ wĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ĩnĩwe wahoreria nĩ tondũ wĩ mwega. Ĩ wega ĩ tondũ ĩnĩwe wahoreria nĩ tondũ wĩ mwega. Ngai nĩ tondũ nĩwe watũcerera nĩ tondũ wĩ mwega. Ngai nĩ tondũ nĩwe wagarũra nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ wega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tondũ. Father, I want to thank you for your touch, for your healing. I want to thank you, Father, for giving a new revival. I want to thank you for the healing, King of Glory. I want to thank you because you have touched the hearts. Thank you, Ngai, nĩ tondũ kũrĩ ũndũ weka haha na ndaigua Jesu nĩ wacera wega. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũrekanĩra mehia. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonania. Ndagũcokeria ngatho nĩ kwerũhĩria andũ hinya haha. Ndagũcokeria ngatho tondũ wamanyita guoko na ndũrĩ hĩndĩ ũrĩmarekia. Nĩndatangatha we ti itherũ ũrĩ Alpha na we Omega. Riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya. And now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.